Naam, tunaingia sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo jinsi nilivyokuahidi tunaye gavana wa kaunti ya Taita Taveta. Gavana, hujambo?
Sijambo na asante sana dada Zubeda kwa kunikaribisha, na kama ulivyosema traffic jam za Nairobi huwa nazijua, lakini leo zimefika kiwango tofauti kabisa.
Naam. Naam, umekwama kwenye msongamano kwa zaidi ya saa moja.
Nakwambia haliendi mbele, haliendi nyuma.
Wa Nairobi sisi tushazoea hayo, hayo ndio maisha siku hizi. Hali iko vipi Taita Taveta?
Baridi, baridi, baridi kali.
Naam.
Lakini twashukuru Mungu, manake kando na baridi hiyo, baridi nyingi kali zaidi kwa Wundanyi, sehemu nyingine ni hakuna baridi sana.
Naam. Naam, ni vizuri sana umekuja leo kwa sababu kuna taarifa moja, labda tuanzie pale katika taarifa ambayo tumeangazia kuhusu kidimbwi ambacho wenyeji wa eneo la Werugha Wundanyi, kaunti yako hiyo ya Taita Taveta, wanahisi kwamba huenda kidimbwi hicho kimetiwa sumu hasa baada ya samaki kwenye kidimbwi hicho kufariki.
Yeah.
Je, ripoti hizo zimefika katika afisi zako na ni hatua gani ambazo zimechukuliwa kufikia sasa?
No, ni kweli kwamba tulipata ripoti hizo nafikiri kuanzia siku ya Jumamosi. Jumapili tukatuma wataalam wa afya, wa maji na vile vile wa samaki, wakachukua sample za maji, wakachukua sample za udongo. Hivi sasa zikapelekwa Mombasa Government Chemist zinapimwa ili tujue kwamba tatizo liko wapi, lakini tunahisi, hatuna hakika kabisa, lakini tunahisi ni kwamba maji yamezidi kupungua, na karibu na kidimbwi hicho unakuta kwamba kuna wakulima wengi ambao wanalima mboga, na mara nyingi ukulima wa mboga vile vile watu hutumia madawa ili kuweza kuangamiza wadudu. Kwa hiyo tunahisi labda ikawa ni dawa hizo za mboga ambazo zimekwenda zikaingia katika kidimbwi hicho, zikafanya hayo maji yakawa mpaka namna hiyo. Lakini kwa sasa hatusemi kwamba maji hayawezi kutumika, lakini tunangojea ripoti zirudi kutoka kwenye government chemist tuweze kutoa ushauri kamili.
Naam.
Kwa hivi sasa tunajua kwamba watu hawana maji, na tangu jana tumeanza kusambaza maji kwa sehemu hizo kutumia malori ili watu waweze kupata maji wakati tukingojea hizo ripoti kutoka kwa government chemist.
Naam, ni vizuri sana uchunguzi umeanza, lakini wenyeji wanakana hayo madai ambayo yametolewa na serikali yako kwamba huenda maji yanatiririka kutoka mashamba yao kuingia kwenye kidimbwi hicho, wakisema kumekuwa na kiangazi. Iweje kwamba maji yanatiririka vipi na hakuna maji? Yamefika vipi kutoka kwenye mashamba yao kuingia kwenye kidimbwi hicho?
Tunasema tusiandike na mate na wino huko. Kwa hiyo tungoje ripoti za government chemist, manake wale wakichunguza wataweza kutuambia hasa hata ile aina ya dawa, ile aina ya sumu ambayo iko hapo. Lakini vile vile siwezi kusema kwamba hakuna dawa yoyote ambayo yaweza kuwa imewekwa huko, lakini ndio tutasema kwamba suluhisho ni sisi kuweza kuchukua yale maji tuende tukayapime, na hapo ndio tutaweza kupata jibu kamili. Kwa hivi sasa tunazungushia wananchi maji ili waweze kupata maji ya kutumia katika shughuli zao za kila siku.
Naam. Tukiwa bado katika hilo swala la maji, je, kuna utata kuhusu maji katika mji wa Voi? Kwa sababu wafanyabiashara eneo hilo wanalalama kwamba licha ya wao kulipa bili za maji, wao maji yao yanakatwa kila mara. Je, kuna utata kuhusu maji na utata huu unasababishwa na nini?
No, tumekuwa na shida. Maji tunayapata kutoka kwa shirika la Coast Water Services Board ambalo ni shirika la serikali ya kitaifa, na kampuni yetu ya Tavevo ndio basi ina jukumu la kusambaza maji, na inasambaza maji kwa wafanyabiashara na vile vile vitengo vya serikali ya kitaifa. Mara ya mwisho ni kweli kwamba Coast Water walikata maji kwa sababu ya deni ambalo lilikuwa liko kati ya Tavevo na Coast Water, na deni hilo lilitokana vile vile kwamba kuna vitengo vya serikali ya kitaifa kama vile prisons na vile vile polisi wakawa wana deni kubwa hawajalipa. Kwa hiyo lakini tuliingilia kati kama serikali ya kaunti tukaweza kulipa lile deni, basi yale maji yakarudi tena. Kwa hiyo hapo kwenda hapo mbele itakuwa kwamba ikiwa kitengo cha serikali ya kitaifa kitakuwa kinakatia maji kwa sababu tuna deni lao kubwa, na deni hilo linatokana na kwamba kitengo kingine cha serikali ya kitaifa kitakuwa hawajatulipa, basi hata sitakuwa hatuna budi kwamba ikifika wakati kama huo vile vile vitengo hivyo kama vile prison na polisi vile vile tutawakatia maji ili tuweze kupata pesa ya kutosha kuweza kulipa lile deni ambalo tuko nalo kwa Coast Water Services Board.
Kwa hivyo utata huo sasa umesuluhishwa na unahakikishia vipi wenyeji kwamba hawatashuhudia utata kama huo ukijitokeza wakati mwingine?
No, tuko hapo kama serikali.
Na kama serikali tukiona kuna shida lazima tuingilie kati, na ndio maana tuliingilia kati wakati ule. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba shida zimeisha kabisa, lakini nataka kuambia kwamba tuko hapo kama serikali ya kaunti na tutahakikisha kwamba pakiwa na utata tutaweza kutaingilia kati ili wananchi hasa wale ambao wanalipa maji yao. Wajua kuna wengine wao wakipata bili zao wanalipa. Sasa hatuwezi kubali kwamba watatizwe kutokana na matatizo ya watu wengine. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba pakiwa na tatizo, basi kama serikali ya kaunti itaingilia kati, tutawakopesha Tavevo pesa waweze kulipa, alafu baadaye na wao wakilipwa waweze kuturegeshea zile pesa ambazo tutakuwa tumewapatia.
Naam, labda kabla hatujaingilia mjadala wetu wa leo tuanze tu kwa kuangazia yale maswali ambayo yanajitokeza. La kwanza lilikuwa kuhusu hayo maji, la pili ni kuhusu ule utata ambao umekuwepo kuhusu umiliki wa mashamba na mashamba ambayo serikali ya kaunti iliahidi kwamba itanunua ili kuwapa wale maskuota katika kaunti ya Taita Taveta. Wakati wa kipindi chetu cha mwisho uliahidi kwamba swala hili linashughulikiwa. Je, utata huo kuhusu umiliki wa mashamba na ardhi ambayo ilistahili kununuliwa ili kupewa wale maskuota imefikia wapi kufikia sasa?
Na Zubeda, hatukusema kwamba tutanunua shamba, lakini tulichoahidi ni kwamba hasa katika Mwatate kulikuwa na shamba ambalo lina utata, na utata huo unatokana kwamba wananchi tulikuwa tukihisi kwamba wale wakulima commercial farmers kwamba lile sehemu ambayo wanayolima ni kubwa zaidi kuliko jinsi stakabadhi zao zinazosema, na ikakubalika kwamba suluhisho ni kwamba tulete masorovea kutoka kwa serikali ya kitaifa waje wapime lile shamba, alafu watuambie ikiwa kuna sehemu ambayo imezidi, basi kutakuwa hawana budi bali kuiregeshea kwa wananchi ili tuweze kugawanyia. Nataka kusema kwamba zoezi hilo limefanyika wiki jana. Ilibidi kama kaunti tuweze kutoa pesa ili kuweza kusimamia zile gharama za wale masorovea ambao wametoka Nairobi, na tukatoa shilingi milioni 2, wakaja wakafanya kazi yao, wamerudi Nairobi. Hivi sasa tunangojea ripoti yao watuletee ili tujue kwamba lile shamba kweli ni kama stakabadhi zinavyosema ama kuna sehemu nyingine ambayo imezidi. Ikiwa kuna sehemu ambayo imezidi, basi hiyo itaregeshewa wananchi wa kaunti ya Taita Taveta.
Kwa hivyo si kweli kwamba serikali yako inanuia kununua ardhi yenye utata katika eneo hilo, ardhi ambayo inakisiwa kwamba ilinyakuliwa na mtu binafsi katika eneo hilo. Kwa hivyo si kweli kwamba mnanuia kununua ardhi hiyo ambayo ilikuwa inakisiwa kwamba ilinyakuliwa.
No, hatununui. Alafu ya pili, kuna sehemu nyingine ya Taveta ambayo kulikuwa shamba vile vile lilikuwa linamilikiwa na bwenyenye moja, lizi yake ikaisha mwaka 2013. Basi tulipoingia katika uongozi tukawa tunaulizwa, je, kwamba kama tunaweza kuruhusu National Land Commission waweze kuongezea muda lizi ile, lakini kwa maoni yetu tukiangalia kwamba idadi ya wananchi hivi sasa imeongezeka, kuna watu wengi ambao hawana ajira. Ya tatu, shamba lile tangu litolewe lease zaidi ya miaka 100 iliyopita kulikuwa hakuna development yoyote ambayo ilikuwa imefanyika pale. Basi msimamo wetu ikawa ni kwamba tunataka shamba lile liregeshwe kwetu, ili wale wananchi ambao wamekuwa wakilima pale kama squatters, basi tuweze kuwagawanyia shamba lile waweze kuendelea na shughuli zao katika hapo. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu kwamba shamba lolote hivi sasa lizi ikiisha, lazima kwanza priority itakuwa ni kuliregesha, kurudishia kwa wananchi. Lakini ikiwa mfano kwamba limelimika vizuri na kuna sababu ya kibiashara, ya kiuchumi ya kwamba lizi ile iongezwe, hapo tutaangalia. Lakini kwa vyovyote vile lazima mwananchi ahusishwe. Kwa hiyo lizi yote ile ambayo itakayoishi lazima mazungumzo ambayo yanamhusu, yanamhusisha mwananchi yafanyike kabla lizi ile hatujafikiria mambo ya kuiongezea muda wake.
Kwa hivyo suluhu itapatikana kufikia lini?
Kama lile shamba la Mwatate nafikiria ni labda wiki moja wiki mbili utajua kwamba kama kuna sehemu ambayo ilizidi ile ambayo katika stakabadhi itapatikana na utagawanyia wananchi. Lakini vile vile kando na hapo ni kwamba tulikuwa na mazungumzo na mmiliki wa shamba lile, na kuna sehemu ambayo imeketiwa, wananchi wamekuwa wakiishi hapo kwa zaidi ya miaka 40, na tukakubaliana na yeye kwamba hata kama ikijitokeza kwamba hajaketia, halimi shamba sehemu kubwa zaidi kuliko karatasi zake zinavyosema, Lakini ile sehemu ambayo wananchi wanaishi pale kama squatters, basi sehemu ile wananchi wale watagawanyiwa, na hiyo ni kitu ambacho tushakubaliana na hilo zoezi. Baada ya hesabu kufanyika ya shamba lote, zoezi litakalofuata sasa ni kuweza kuwapimia wale squatters ambao wanaishi katika sehemu ambayo inaitwa Majengo Singila.
Naam, tupokee simu kutoka kwa Samson akiwa eneo la Embakasi. Hujambo Samson?
Sijambo,
Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Leo tunaye gavana wa kaunti ya Taita Taveta. Una swali lolote au maoni yoyote kuhusu mada yetu ya leo?
ningependa kuchangia kidogo.
Naam.
Nimesikia mmesema kuna kidimbi fulani kimeingia dawa, na ninasikia wengine wanasema kuna wakulima karibu nini na nini. Kuna wakati mmoja nakumbuka vizuri, kuna Siani Roses, kulikuwa na famu inaitwa Siani Roses hapa Lang'ata, na kuna kidimbwi kilikuwa pale cha samaki.
Naam.
Kuna dawa kidogo saina aina ya Chromoxon ilitupwa tu katika fereji na ikateremka kidogo zaidi katika chupa na ikafika kwa hiyo vidimbwi karibu tatu, iliharibu hiyo samaki zote. Kwa hivyo wale wakulima wako pale wasipishane, kuna kitu wamerusha pale ndani.
Naam.
Tafadhali hapo tu lazima kuna dawa fulani ile wametumia na wamerusha hapo ndani, na hiyo dawa inafanya hizo samaki zinalewa. Kwa hivyo ningechangia tu tafadhali, kama anatumia pale madawa awe macho zaidi.
Naam, shukran sana Samson ukiwa eneo la Embakasi kwa ushauri wako kwa wale wakulima wanaoishi karibu na vidimbwi, hasa eneo hilo la Taita Taveta ambalo tumeangazia leo kwamba wanahisi kuwa kidimbwi hicho huenda kimeingia sumu. Ushauri wa Samson ni kwamba muwe makini sana mnapotumia dawa hasa karibu na vidimbwi hivi vya maji. Gavana pia ametuhakikishia kwamba uchunguzi unafanyika na suluhu itapatikana hivi karibuni na matokeo ya ripoti kuhusu uchunguzi huo itatolewa hivi karibuni. Shukran sana Samson kwa maoni hayo. Tukirejea kwako gavana, swala lingine ambalo tulilijadili katika kipindi chetu cha awali ilikuwa ni kuhusu madini katika eneo hilo la Taita Taveta ambalo lina utajiri mkubwa wa madini, lakini wenyeji wanasema kwamba licha ya hayo wao wanaishi maisha ya uchochole. Kuna ile sheria ambayo imepitishwa sasa kuhusu madini. Je, imeanza kutekelezwa vipi katika kaunti ya Taita Taveta na mnashirikiana vipi na serikali ya taifa hasa Wizara ya Madini katika utekelezaji wa sheria hiyo?
No, asante. Ni kweli kwamba katika kaunti yetu kuna madini kadha kadha wa kadha, na ile sheria ambayo imepitishwa hivi sasa ni kwamba inataka kabla serikali ya kitaifa haijatoa leseni kwa mchimba madini yote, basi serikali ya kaunti iweze kuhusishwa. Na ninachosema vile vile ni kwamba sheria hiyo inasema kwamba patakuwa na board, halmashauri ambayo itakuwa inasimamia shughuli za madini. Na hivi sasa ninajua kwamba tumekuwa tukizungumza na waziri kwamba wakati akiunda halmashauri ile, kwa vile na sisi kama ulivyosema kuna sehemu nyingi ambazo zina madini katika kaunti yetu, basi katika halmashauri hiyo kuwe na mtu mmoja ambaye atakuwa ametoka kwenye kaunti yetu kuhakikisha kwamba maslahi ya watu wa kaunti ya Taita Taveta yawe ya kwamba yamelindwa vizuri. Kwa hiyo kama ni ushirikiano mpaka hivi sasa nasema kwamba ni mzuri. Kama nilivyosema, tumeahidiwa kwamba tutapewa nafasi moja katika halmashauri ile, na vile vile katika hivi sasa mtu akitaka leseni ya uchimbaji wa madini kwanza mpaka apitie kwenye mwenye shamba, alafu akikubaliana na mwenye shamba ndio aje kwa serikali ya kaunti. Baada ya serikali ya kaunti kukubali ndio sasa atapewa leseni na serikali ya kitaifa. Kwa hiyo unaona hapo kwamba serikali ya kaunti ina nafasi ya kumkubali mchimba madini ama kumkataa, na hilo ni kitu ambacho katika ile sheria ilikuwa kule nyuma tulikuwa hatuna uwezo huo. Alafu ya pili vile vile ni kwamba katika kukubali kwetu lazima pawe na mazungumzo kwamba katika ile faida itakayotoka pale katika uchimbaji wa madini ule ni kiasi gani ambacho kitarudi kwa jamii pale mahali madini yako na vile vile kwa serikali ya kaunti. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hakuna leseni mpya yoyote ambayo ishapitia mikononi kwetu, lakini tuna matumaini sasa kwamba kwa vile sheria hivi sasa ndio imepitishwa na halmashauri hiyo hivi sasa ndio inaundwa, kwamba tutahusishwa, na tukihusishwa basi sina shaka kabisa kwamba na sisi watu wa kaunti ya Taita Taveta tutaanza kuona faida ya kuwa na hizo rasilimali katika kaunti yetu. Lingine ambalo ningeongezea ni kwamba uchimbaji wa madini ni biashara ya mtu binafsi, lakini vile vile tunataka kwenda mbele sisi wenyewe tuwe na kama kampuni yetu ambayo itafanya hiyo shughuli na vile vile kuweza kuwezesha wale wachimbaji wadogo wadogo ambao wako wengi sana katika kaunti yetu. Lakini hayo ni mambo ambayo tutafanya baadaye. Alafu la mwisho vile vile ni kwamba madini yetu mengi hivi sasa huwa yanasafirishwa ng'ambo Yakitoka katika mchanga hayasafishwi, hayakatwi, hasa unakuta thamani yake ile ikitoka pale katika mchanga, thamani yake iko chini, na yakiuzwa yanauzwa kwa thamani ya chini. Kwa hiyo katika yale mambo ambayo tunapanga kufanya ni kujaribu kuvutia wawekezaji waje waweke kiwanda katika kaunti yetu, ili yale madini kwanza yasafishwe, pili yakatwe, alafu ndio sasa yaweze kuuzwa kama bidhaa ambayo iko tayari kutumika na yule ambaye atanunua madini yale.
Na gavana, kabla hatujapumzika, kuna wenyeji wanaohisi kwamba hiyo ngoja ngoja ya hicho kiwanda imeanza kuumiza matumbo yao, kwa sababu wamesubiri kwa muda mrefu kuanzishwa kwa kiwanda hicho, kwa sababu wanahisi kuwa labda ndio sababu wale mabwenyenye wanatumia fursa hii kwamba wao hawana soko kuja kuwanyanyasa katika eneo hilo. Labda tunatarajia ni lini kiwanda hicho kitaanzishwa ili kuwasaidia wale wenyeji, hasa wale wa chini, kwa sababu wanasema soko lao limeingiliwa sana na wale mabwenyenye ambao wengi wao wanahisi hawathubutiki, hata wakifanya nini hakuna wa kuwauliza jambo.
Na ni kweli Zubeda, dunia nzima ukienda ukiangalia unakuta kwamba viwanda vile hujengwa na watu binafsi, huwa havijengwi na serikali. Kwanza nichukue nafasi hii kusema kwamba kesho kutwa siku ya Alhamisi tutakuwa na Investors Round Table hapa Nairobi, na hiyo itakuwa ni mojawapo ya ile miradi ambayo tunaitafutia wawekezaji. Manake sisi wenyewe kama serikali hatutaweza kufanya, lakini tuna matumaini kwamba kwa kuitangaza kwa mabalozi kadha wa kadha, basi tutaweza kupata mwekezaji mmoja ambaye atakubali kuja kufanya hiyo shughuli katika kaunti yetu. Yeah.
Tupumzike kidogo, kisha mtazamaji tutarejea na mengi zaidi, ambapo nitamwelekezea yale maswali ambayo yameelekezwa kwangu na watazamaji kutoka kaunti ya Taita Taveta, na kisha pia atatueleza kuhusu hilo kongamano ambalo linapangiwa kufanyika katika kaunti ya Taita Taveta na faida zake kwa wenyeji na taifa zima kwa jumla. Usiende mbali. Si ni May Brighton? Na nani? Sawa. Nitadeal naye. Eh? Sawa. Mambo? Uko aje?
Bana, acha kunichungulia hapa bana, tuko kwa show. Kwani unaona hii ingekuwa mawe.
Mwadime? Naona siku hizi tuko sawa. Mpaka Jacob. Oh. Hizi ziko worth it kuliko promo zetu.
Hizo zinaingiza cheddars.
Hizi zinaingiza tu. Maktau.
Karibu tena mtazamaji. Leo studioni tunaye gavana kaunti ya Taita Taveta ambaye anatueleza mengi zaidi kuhusu utendakazi katika kaunti yake. Gavana, kabla haujatueleza kuhusu hilo kongamano ambalo linapangwa na serikali yako, ni kuuliza maswali kadhaa ambayo yametumwa hapa studioni. Sijui nikusomee kwa pamoja kisha utayajibu kwa pamoja ama itakuwaje?
Soma moja moja bwana.
Haya, mmoja hapa anauliza, je, mheshimiwa, Taita Taveta headquarters iko wapi? Huyu ni Isaac kutoka Voi.
Haya, hiyo kama wananchi walivyopitisha ni kwamba makao makuu yetu yatakuwa katika location ya Mwatate na wadi ya Mwatate katika kitongojo kinachoitwa Mgeno. Lakini kwa hivi sasa tuko Wundanyi, manake hatujajenga, na kama tulivyoanza serikali tulirithi yale majengo yalikuwa yakitumika zamani na County Council na serikali ya kitaifa. Kwa hiyo bado tuko Wundanyi, lakini hapo mbele tutashuka tuje sehemu za Mwatate.
Naam. Mimi ni Duncan Mwaribo, nauliza gavana wetu kama zahanati ya Bamako itaisha lini?
Aya, Bamako ninavyojua ujenzi wake umeisha na hivi sasa tunapanga siku ya kwenda kuizindua. Vifaa vyake vile vile viko tayari vishanunuliwa. Kwa hiyo nataka kukuambia kwamba labda kati ya wiki 3 zijazo tutakuja sehemu za Sagala kuja kuzindua zahanati hiyo.
Naam, haya yanahusiana na maji, nitayauliza kwa pamoja. Mmoja anasema ukitaka shida ya maji ishe tuchimbie chini, hajatupatia jina lake. Mwingine anasema mbona usiyavute maji kutoka mito iliyo karibu? Huyu ni Mark Nyikuli akiwa Nakuru. Benson kutoka Voi County ya Taita Taveta anauliza gavana, ile maji ulituahidi kutoka Chala kuja mpaka Kishushe na mengine yazunguke kule Bura, mbona mradi huo haujafanyika? Mwingine anasema mheshimiwa gavana, kuna mipango gani kuhusu watu wa Taita Taveta hasa kijiji cha Maho, watu kufunga fence hata hawaachi njia au hata mahala pa watu kupitia? Tafadhali tembelea vijiji ujionee. Huyu ni Tyra Munene. Mwingine anasema kuna anaitwa Mwadime, ni mtazamaji pia, anasema kuna tatizo la maji katika eneo la Maktao, tatizo ambalo limewaathiri sana hata wafugaji ambao sasa wanalazimika kwenda kutafuta maji mbali. Je, matatizo hayo unayashughulikia vipi gavana?
No, asante. Kwanza swala kuna bwana ameuliza hapo kwamba kwa nini tusivute maji katika mito iliyo karibu. Nafikiria huyo bwana hajui kaunti yetu vizuri. Manake hakuna sehemu zingine hazina maji kwa sababu hakuna mito iko karibu. Lakini vile vile nikigusia ni kwamba katika kongamano la kesho kutwa lile ambalo nimegusia, ni kwamba katika ule mradi mmoja ambao tutauangazia sana kutafutia wawekezaji ni wa kuwezesha kuvuna maji kutoka Mzima na vile vile kutoka sehemu ya Lake Chala. Kwa ufupi tu ni kwamba gharama ambazo pesa ambazo tunahitaji kufanya miradi hiyo ni shilingi bilioni 7. No, sio milioni 7, ni bilioni 7. Na sisi pesa zetu ambazo tuko nazo zile ambazo tunazotumia kwa miradi kila mwaka ni bilioni 1. Kwa hiyo tukisema kwamba tutumie pesa yetu wenyewe ni kwamba pesa zote ambazo za miradi itakuwa tutazitumia kwa miaka 7 bila kufanya mradi mwingine wote, ndio tuweze kuweza kuvuna hayo maji ya Mzima na yale ya Lake Chala. Na ndio maana tukaona kwamba kwa vile mahitaji yetu ni mengi, pamoja na hospitali, pamoja na shule, pamoja na kilimo na ufugaji, kwamba tujaribu kutafuta wawekezaji ili waje tuweze kusaidiana katika hiyo miradi ya kuvuna maji kutoka Mzima na vile vile kutoka Lake Chala.
Naam.
Watu wa Maktau hivi karibuni tumeanzisha, kulikuwa na borehole ya mahali panapoitwa kwa Ndoto. Wiki mbili zilizopita ilianza kufanya kazi, tulianza kupiga maji kufikisha Maktau. Najua bado kuna changamoto kidogo, lakini Jumapili ile ingine iliyopita nilikuwa Maktau na nikaona kwamba maji yameanza kufika hapo. Kwa hiyo tunazidi kushughulikia sehemu za Maktau na tuna matumaini kwamba hiyo borehole ikianza kufanya kazi na vile vile kuna nyingine ambayo tutakayoichimba, basi tutaweza kupunguza ukali wa kiu katika sehemu hiyo ya Maktau.
Naam.
Hao ndugu wa Maho ambao watu wanaweka fensi mpaka hakuna njia. Ukweli ni kwamba mtu kuweka fensi atakana aweke katika ploti yake, na wakati mwingine ploti zimeshikana. Kwa hiyo kitu ambacho tutafanya, tunaweza kutuma masurveyor waje wanyoroshe ikiwa watu wameweka fence kama ni barabarani wakafunga njia, basi ziweze kufunguliwa tena. Manake katika sehemu zote mahali ambapo pamepimwa mashamba, kila mtu lazima huwa anaachiwa nafasi ya kumwezesha kutoka katika mahali anapoishi mpaka katika barabara. Kwa hiyo kama kuna mtu amefunga njia ya umma, basi lazima tutafungua sehemu hiyo ili kila mtu naye aweze kupata haki zake ya kuweza kufika nyumbani kwake na kuweza kutoka nyumbani kwake.
Naam, gavana, kabla sijauliza maswali zaidi, kuna hili kongamano ambalo umelitaja sana. Tueleze nini ambacho kinatarajiwa kutoka kwenye kongamano hilo, linahusu nini, linaandaliwa wapi, ni kina nani ambao wanakuja, ili tuweze kuambatanisha yale ambayo utatueleza na yale maswali ambayo yanaulizwa sasa, ili kuona iwapo tutapata majibu.
Naam, tumekuwa tukijaribu kuangazia, kutafuta, kuchunguza ile miradi ambayo tunaweza kufanya miradi mikubwa ambayo itaweza kubadilisha uchumi na maisha ya watu wa kaunti yetu. Na miradi hiyo ni kama nilivyogusia pale mapema, ni uvunaji wa maji kutoka Mzima na vile vile kutoka sehemu za ziwa Chala kupeleka katika zile sehemu kale. Miradi hiyo ni pamoja na ufugaji wa kisasa, na nikisema wa kisasa, mataifa mengine siku hizi wakiwa wanakuza kama ni ng'ombe, hawatumii kulisha ng'ombe katika mbuga peke yake. Ng'ombe wanalishwa katika mbuga mpaka kwa muda fulani, alafu wanaregeshwa kwenye zizi ambapo wanapewa chakula ambacho kina protein, kina starch, kina vitamins, na unakuta kwamba ng'ombe wanakuwa haraka zaidi na wanafikia uzito ambao ni wa kuuza kwa mapema. Sasa na sisi tunataka kufanya miradi hiyo ya ufugaji wa kisasa katika kaunti yetu. Mradi mwingine ni wa kichinjio ambacho cha kisasa ambacho kitatuwezesha kuuza nyama kutoka katika ile mifugo tutakayoweka, nyama hiyo tuweze kuuza hapa nchini na vile vile nje, hata katika nchi za Kiarabu. Kama mnavyojua, ukitaka kuuza nyama katika nchi ya Kiarabu lazima iwe ni ile wanaita halal. Sasa katika kichinjio hicho ambacho tunataka kujenga, ambacho tunakitafutia wawekezaji, ni kile ambacho kitakuwa halal compliant. Mengine vile vile ni kufungua mashamba katika bonde ambalo karibu na Ziwa Jipe. Tuna bahati kwamba kuna sehemu hiyo ambayo ni sehemu nzuri sana na mashamba mazuri sana, lakini sehemu hiyo imezidiwa na maji. Na hapo kuna mashamba zaidi ya ekari 10,000 yakifunguliwa vizuri, basi tutapata mashamba ambayo ni irrigation ambayo tutaweza kuweza kulima kama ni mboga, kama ni matunda, kama ni mahindi, hata kama ni mchele katika sehemu hiyo. Na vile vile tunafikiria kwamba kwa sababu ya mbuga za wanyama tuko nazo, kuna nafasi nyingine ya hoteli kubwa na vile vile jumba la mikutano katika kaunti yetu. Na kama tulivyogusia pale nyuma vile vile kiwanda cha kusafisha na kukata madini na mengineyo vile vile kama college ya walimu wa shule za chekechea. Sasa miradi hiyo, bahati tulipata ufadhili kutoka kwa shirika la USAID, wakafadhili wataalamu, wakazungukia ile miradi vizuri, wakaiangalia, wakaona kweli ni miradi ambayo tunaweza kupata wawekezaji. Kwa hiyo siku ya kesho kutwa, siku ya Alhamisi ambayo nimegusia gusia, tukaona kwamba kwa vile hatujui kwamba hawa wawekezaji watoke wapi, tukaalika karibu balozi zote ambazo ziko Kenya. Tukaalika vile vile wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa ambao katika Kenya, na vile vile tukashirikiana na Kenya Chamber of Commerce na Industry ili waweze kutualikia members wao hapa Kenya na vile vile nchi nyingine. Kwa hiyo siku ya Alhamisi tutakwenda kuwaonyesha hao mabalozi, wafanyabiashara, wale wawekezaji wengine hiyo miradi yetu ambayo kama nilivyosema hapo mbele tumeitambua na imekaguliwa vizuri, ikaonekana kwamba ni miradi ambayo inaweza kufanyika, ili tuwaonyeshe, ili tuangalie kwamba ni kina nani ambao watakaopendezwa na hiyo miradi ili waje tuende na mazungumzo mazuri na waweze kutufanyia. Sasa zoezi hilo tumelifanyia hapa Nairobi, na kuna mtu kabla nikija hapa ameniuliza kwa nini kafanyiwa Nairobi. Uchunguzi ambao tumefanya ni kwamba najua kwamba kuna kaunti nyingine ambazo vile vile wamefanya vitu kama hivyo na wakafanyia kule kwao, na wengine iliwabidi kusafirisha ku airlift hao investors wengine kutoka Nairobi mpaka katika kaunti zao. Sasa sisi bajeti yetu ni ndogo, tukawa hatuna pesa kukodesha ndege kuweza kusafirisha watu, tukaona kwamba tutaanzia hapa. Tukishakubaliana na wale investors ambao wamekubali kuja kufanya hizo biashara, hizo shughuli kule kwetu, sasa baadaye ndio tutafanya investment conference katika kaunti yetu, tuwaalike waje Waweze kuzungumza, waweze kusema kwamba hiyo shughuli watakayofanya ni shughuli gani, gharama yake ni pesa ngapi, na faida kwa mwananchi itakuwa ni kitu gani. Kwa hiyo kuna hatua mbili.
Naam.
Ya kwanza ni kuwatambua hao investors ambayo itafanyia hapa, alafu baadaye tufanye investment conference ambayo tutafanyia katika kaunti yetu.
Naam. Naam, shukran sana Gavana John Mruttu, gavana wa kaunti ya Taita Taveta. Tunasubiri kuona mafanikio ambayo yatatokana na hilo kongamano ambalo litaandaliwa ama huo mkutano ambao utaandaliwa wiki hii. Tutazidi kuangazia mambo haya hata kabla hujaandaa kongamano hilo la uwekezaji kaunti yako. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kuhusu mafanikio na changamoto katika kaunti yako. Na shukran sana kwa kujibu maswali ya watazamaji. Kuna mmoja hapa sijui utafanya nini, labda utatekeleza kwa sababu hatuna muda wa kujibu, ambaye alikuwa ameuliza gavana, unaangazia vipi mji wa Voi, kitovu cha utalii Afrika, hospitali ya Voi Moi na Moi Voi na bus park mjini Voi. Huyo ni Peter Ambundo, labda utayaangazia utakaporejea katika kaunti ya Taita Taveta. Shukran sana kwa muda wako gavana, na pole kwa msongamano wa magari hapa jijini Nairobi.
Asante Zubeida, pia basi hata wewe nakualika katika ile kongamano letu.
Naam.
Karibu.
Naam. Naam, shukran sana. Naweza pia nikawa mwekezaji katika kaunti ya Taita Taveta. Shukran sana kwa kunialika mtazamaji, gavana, na shukran sana mtazamaji kwa kutizama taarifa za Jukwaa la KTN, ambapo hii leo tumekuwa naye gavana wa kaunti ya Taita Taveta John Mruttu.
Karibu sana. Karibu, karibu sana.
Natumai amejibu maswali yako jinsi ulivyotarajia. Shukran sana. Nampisha sasa mwenzangu Mashirima kwa Pombe ambaye yuko katika studio yetu ya pili kwa taarifa za KTN leo, atakueleza mengi zaidi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, tukielekezwa leo na Mwadime, wapiga picha, wanasauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Diana, nasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwa heri.